Imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu.
Malkia, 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 Malkia. Malkia, Malkia, Malkia. Mchungaji.
Ametangaza vita na mimi.
Inachanganya sana lakini ndo hivyo.
Binti yangu, unajua nikiwa na wewe nakuwa nafarijika sana. Nafurahi. Vipi ndoa yako na familia yako ikoje sasa hivi?
Bamdogo, mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila siku zinavyozidi kusogea taratibu nazoea.
Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu ndio utu uzima huu. Ndio kubwa wenyewe umeshaingia. Haya ndio maisha.
Lakini vipi kuhusu wewe na mamdogo, mnaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu sasa hivi sababu kutokana mara kwanza ile ndoa ilikuwa mpya, sasa hivi ishakuwa mwenyeji. Maisha nafikiri sasa tumeshazoea, mambo yako mazuri tu.
Ni jambo zuri. Lakini baba, mimi kuna jambo nilikuwa nataka niongee na wewe, japokuwa sijui jinsi gani utakavyolipokea.
Kuwa na amani tu.
Ila kama nitakuwa nakukwaza pengine ama nakuingilia, naomba unisamehe. Ni kuhusu mamdogo. Unajua mimi kwa kipindi nilichokutana naye ama muda niliotumia naye kwenye mazungumzo, nahisi kwamba yule si mwanamke sahihi kwako.
Wewe umejuaje kama sio mwanamke sahihi?
Ndio maana nikakwambia kwamba ukijaribu kufuatilia labda mwenendo wake, jinsi anavyokuwa anazungumza, nahisi kabisa yule ni mpelelezi ba mdogo, na hajaja kwako kwa masuala ya ndoa.
Ni sawa, anaweza kuwa mpelelezi, lakini upelelezi je, anapeleleza ndoa yake? Sababu unajua nyinyi wanawake mna mambo mengi. Unaweza kutaka kujua mwanamume anaishije au yukoje, ndio maana tunatumia upelelezi wa njia nyingi. Unaweza kutoka nipeleleza kutaka kujua ndoa yake ni ilivyo.
Ba mdogo, mimi sina maana hiyo.
Una maana ipi?
Lakini sawa, kama ndivyo ulivyohisi hivyo, mimi siwezi kukupinga, ila ninachokuomba kuwa makini tu na yule mwanamke.
Usijali, hiyo ni mama yako, mimi ni baba. Kwa sababu mimi ndo najua kinachoendelea hapa nyumbani, haina shida.
Sawa, kama umesema wewe, mimi ni nani nipinge?
Sio na wasiwasi, mimi ndo faza au si mama. Sawa?
Haya, sawa.
Mambo yamenishika pabaya. Mimi na mtihani mzito sana. Yaani nilikofikia mimi sasa hivi naanza kuona kama naingia katika shida. Yaani yule mwanamke sasa hivi simuelewi. Yaani kila kukicha kunipeleleza, kunifuatilia, yaani kutaka kujua mambo yangu yote. Kila njia, kila biashara zangu nataka. Sasa mambo yameshakuwa magumu upande wangu.
Sasa shida nini? Wewe ndio unasifiwa na Malkia kwamba mambo yamenyoka hivi.
Ndugu yangu, zile sifa sasa hivi naanza kupata lawama.
Sasa wewe kwani una hofu nini kuhusu mambo yetu bwana?
Kama hivyo, yaani anapeleleza sana.
Sasa yule hawezi kujua mambo yetu, ni mwanamke mwenye tamaa tu, unajua unataka tu labda akakuibie mali nini, unajua mambo kama hayo ya matamaa tamaa.
Hapo kidogo umenifungua.
Unaweza ukakuta hili swala kwetu halijui kabisa.
Umenifungua akili.
Ah.
Mpaka nimeshangaa.
Ah. Shalom. Shalom. Jamani, samahani naingilia kusema kwenye maongezi yenu. Asante. Mimi naitwa Mchungaji Mobimba. Basi niombe kafursa kidogo cha kuongea na nyinyi, tujaribu kuzungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo.
Hebu sikiliza kwanza mzee, tuna maongezi. Sasa mimi baba mkwe, sasa mimi bana nilifika mimi kwa Malkia ili niombe walau nibadilishiwe mke, yani walau nioe mke mwingine.
Baba wapi na wapi? Ndio.
Lakini nilitimuliwa kama mbwa, yani sikukubaliwa kabisa kabisa.
Wewe. Acha basi.
Yaani mimi na mtihani mzito. Usione na leo ukafikiri labda nina amani.
Yaani
Yaani
Samahani, samahani vijana wenzangu, nilikuwa nawaomba kwamba tujadiliane kitu kidogo.
mzee nini?
Unajua hapa ni kwenye baa,
kuhusu nini labda? Kuhusu nini?
nasema hapa kwenye baa tunajadili
Ndio ni baa, tunashirikiana nisi nini? Kama unataka kinywaji kaa hapo upate kinywaji.
hapana, nawashukuru.
Nini sasa?
Nilikuwa na tufanye mjadiliano kwa maana kwamba unajua hapa nyinyi ni vijana, mnatumia hela yenu kununua mapombe haya manini mnakunywa, lakini kama kahela mngekatunza tunza na nini mkaja kanisani pale tukachangia kanisa pale na ujenzi wa
Hebu tumsikilize kidogo.
Bwana, kwani baa haina meneja au haina
nani
Mzee, kwani wewe hujala?
eh?
Hebu stick to the point.
Yaani nikisema kwenye point, nikifunua kitabu hiki cha kinasema, enyi vijana, tumieni ujana wenu katika kumcha Mungu.
Shida nini?
Kwani sisi hapa tuna ugomvi na Mungu?
Na
Tuna ugomvi na Mungu?
yaani nikasema hiyo hela mnaokunywa hapa mje peleka Mungu.
Tunakuuliza sisi tuna ugomvi na Mungu?
Ndio maana nikasema kwamba siku ya ujenzi wa
Hebu babu mkwe, hebu tumsikilize tu, tumsikilize. Dunia ndivyo ilivyo.
Potezea muda
Kwani kuweuka lazima uvue nguo? Tumsikilize.
hapo umeongea nini?
yaani kwa ujenzi wa mabenchi ya kanisani nani mambo mbalimbali. Kwa nini mtumie hii gharama nyingi ya kipesa, baadaye nyinyi kujibana msitumie hii? Mnaweza pale kwa nani kwa nyumba yetu ya ibada. Mjibane tu, jibaneni mzeke pale kwa nyumba yetu ya ibada. Na tunachangizwa kwa ajili ya kununua nani hii basikeli ya mtumishi wa Mungu Pastor,
Baiskeli tena.
na vile vile kuna vitabu vimepungua, nani vitabu vya Mungu tuongeze pale kanisani. Kwa hiyo nikasema labda nije niwaone, mje kanisani kutembelea pale na muachane na mambo ya ulevi. Ulevi ni tatizo katika ulevi ni ulevi yaani sema ulevi
Huyu anataka michango. Unataka michango kanisani? Michango ya kanisani, si ndio? Michango ya kanisani, si ndio?
michango, lakini kwa ulevi sio mzuri, na muache ulevi, ngono za kipumbavu na ujinga ambao mmekaa hapa mnakunywa pombe ni ujinga.
Subiri Jumapili uje huko.
Hebu mzee, tumechoka sasa. Meneja, I say, hivi hii baa haina ulinzi. Toka bana. Wewe mweuni.
Sio ugomvi lakini.
Sasa unakuja kupigia kelele wakati tuna matumizi yetu.
Wewe tushaambiwa. Baba mkwe.
Sasa msifoke sasa. Msifoke sasa. Msifoke.
Sasa hivi ndio nini sasa?
Tatumia mamlaka.
Kwa mamlaka sisi tumekuja hapa kwa kulipia.
Tatumia mamlaka. Tatumia mamlaka.
Mamlaka nini?
Mimi ndio maana sipendi kukaa baa ambazo hazina ulinzi.
Tatumia mamlaka.
Shida hii.
Hivi wewe kweli mchungaji yeye anakuja vibaya. Watu kuelewa.
Naokoa kondoo wa Mungu aliyopotea.
Unakondoa.
Wewe ni kondoo.
Wewe pumbavu, wewe akili. Mimi kondoo.
Wewe ni kondoo.
Mimi binadamu kondoo.
Wewe ni kondoo.
Wewe. Wewe. Usi binadamu kondoo.
Wewe ni kondoo.
Yanakuuza.
Wewe ni kondoo.
Wewe toka hapa kondoo nani? Mbwa wewe.
Wewe ni kondoo.
Basi wewe paka.
Kondoo uliopotea.
Wewe paka ulipotea.
Rudi zizini.
Mungu wa kweli.
Haya, katusumbua.
Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote Viwepo nguvu zake.
Umaarufu na pesa ni kitu ambacho binadamu wanakihitaji sana, japokuwa wengi wao wanakosea masharti, na wakishakosea masharti wanarudi kutaka huruma, ili hali tuliingia makubaliano.
Malkia, nizidi kuomba msamaha, naomba unisamehe sana. Kiukweli umaskini nauchukia sana, natamani niendelee kuwa na maisha mazuri. Bado naomba huruma yako, nisaidie.
Kwa kuwa wewe ni kijana wangu mtiifu, nitakusaidia.
Hata kesho nini kitatokea? Hindo
Dada, habari?
Oh.
Unaitwa nani?
Malaika.
Wow, jina zuri kama ulivyo wewe.
Asante.
Mimi naitwa Mr. Kendrick, ni mfanyabiashara.
Sawa.
Malaika, mimi natafuta mke wa kuoa na hakika naamini nimekupata.
Umri huu?
Kama utakuwa serious, niko tayari kabisa kuanzia sasa.
Basi sawa, hamna shida.
Okay, nisikupotezee muda, naomba tu nijazie namba yako hapa, tazidi kuwasiliana kuyajenga na kuyajenga zaidi.
Okay.
Big as now. Oh.
Lisa,
Niambie mume wangu.
nimekaa nimefikiria, nimeona nikupe uhuru uliokuwa unautaka toka mwanzo.
Unamaanisha nini Kendrick?
Si wewe ulisema mimi sio chaguo lako na hujawahi kunipenda?
Mume wangu, kwani kuna tatizo?
Lisa,
Mimi ninachojua wewe unatakiwa uende nyumbani kwenu, utapata mwanaume anayekupenda nami nitapata mwanamke anayenipenda.
Kendrick, mbona mimi na yeye tunapendana vizuri tu. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi na wewe tayari tumeshakuwa mwili mmoja. Sina wazo lolote la mimi kuondoka hapa nyumbani. Ukiona mimi nimeondoka hapa, jua naondoka na wewe. Lakini pia hiyo ilikuwa ni zamani na nilikuwa sijazoea chochote wala nilikuwa sijakuzoea wewe mume wangu.
Mimi ninachojua wewe unataka upendo na utaupata kwa mtu mwingine ila sio mimi. Na mimi kwa sasa nitatafuta mtu ambaye ananipenda.
Kendrick. Alafu mimi sioni kama ni sawa kuzungumzia mambo yaliyopita. Niko hapa kwa ajili yako Kendrick.
Lakini mimi ninachotaka kwa sasa ni upendo. Na tayari nilishachukua maamuzi.
Kendrick, yaani mimi ndo kwanza nimeshaanza kukupenda. Na upendo unaonionyesha wewe, mimi naridhika. Kwa hiyo usihisi kama naweza nikabadilisha maamuzi yangu mimi kutoa mguu wangu hapa. Kwa sababu mimi na wewe tumeshakuwa mwili mmoja na tunapendana.
Lisa, umeshachelewa.
Lakini mbona sikuelewi Kendrick? Upo sawa?
Ni vigumu kubadili jua kuwa mvua. Maana yake mimi sina upendo na wewe tena.
Mimi ninao. Na ukizani kwamba mimi naweza nikaondoka hapa, hivyo unajidanganya Kendrick. Mimi ni wa hapa, nitabaki hapa na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Full stop.
Habari yako?
Salamu yako ina umuhimu kwangu.
Kwani kuna shida?
Hujui? Yaani mimi ni mwanamume. Narudi saa 2 nyumbani, unarudi saa 4, si ndio?
Ulitaka nirudi saa ngapi?
Unasemaje?
Haujasikia vizuri?
Yaani wewe leo kuniambia maneno hayo, si ndio? Wewe kuniambia maneno hayo? Nyumba yangu mimi, si ndio? Naongea na wewe.
Unataka kuniua kama unavyoua wengine? Naongea na wewe unijibu.
Nani
Unataka kuniua kama unavyoua wengine?
Nani atakuua?
Sikia nikwambie wewe. Kwa taarifa yako kila kitu ninajua. Narudia tena, kila kitu ninajua. Yaani ujinga wote unaofanya ninaujua, sio kwamba sijui. Na usipoangalia nitakupeleka kwenye vyombo vya sheria muda si mrefu.
Niambie mama. Yaani Nilikuwa sikuamini kabisa, ila ulivyokuja humu ndani ndo nimejiaminia sasa kwamba kweli unanijali na unanihitaji, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba nakuhitaji sana. Yaani Malaika, toka nizaliwe sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli?
Ya. Na nataka nikuoe. Kweli kabisa nataka uwe mke wangu kwa sababu nilikuwa nimeshailisha mambo, nilikuwa nakutana wanawake ambao sio waaminifu. Lakini kwako nimeona ni mwanamke mzuri sana. Unajua mimi sijawahi kuoa kabisa kwenye maisha yangu yote. Niwaogopa sana wanawake.
Basi tuko sawa wote. Mimi mwenyewe sijawahi kuoa.
Ni kweli?
Kweli?
Sasa hii si ndio bahati sasa, maana wote tumekutana nani? Mimi sasa nataka unizalie watoto watatu hivi niitwe baba.
Kwa hiyo niko tayari.
Wewe
hata kesho kabisa. Nimefurahi sana mpenzi wangu kwa maneno yako matamu mazuri. Yani
Kweli Malaika, hakika nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana mume wangu.